Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟
Alhamdulillah.
بخير. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم نسألك رزقا حلالا طيبا مباركا فيه واسعا. اللهم نسألك السكينة في قلوبنا والأمن في بيوتنا والوئام في مجتمعنا والسعادة في أقربائنا وجيراننا والصحة في أبداننا والبركة في أرزاقنا. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا حبيبك محمد وعلى آله طيبين الطاهرين المطهرين وصحابته الكرام المخلصين المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumlani shaitani alifukuzwa katika rehma za Allah tabaraka wa taala, na kuanzia jina lake Allah tabaraka wa taala mwenye rahma na mwenye kurehemu, kila sifa kamilifu takatifu ni zake Allah tabaraka wa taala, Bwana muumba na mlezi wa kila kiumbe. Tunamwinulia mikono wa Allah jalla jalaluhu tukimwomba, ya Rabbi, tupe riziki zilizokuwa za halali, tupe baraka, uzidishe riziki zetu hizo za halali hadi tusiwi na shida kumwelekea kiumbe mwingine, tusimuombi yeyote yule kinyume chako wewe. Tunakuomba ya Allah utulivu katika nyoyo zetu na utulivu katika nchi zetu, jirani zetu, viumbe vingine ambavyo tunavyoishi navyo. Tunakuomba utukufu katika familia zetu, tujalie sisi tuwe watukufu mbele yako, tuwe waheshimiwa mbele ya waja wako na viumbe vyako. Utujalie siha na afya katika viwiliwili vyetu na afya pembeni yetu, afya katika majumba yetu, afya njema katika familia zetu na ulimwengu mzima. Kila sifa kamilifu pia ninakuomba ya Rabbi uzipeleke, uzimimine kwa mpenzi wako, mpenzi wetu, nabii wako, kiongozi wetu, mfano wetu, mjumbe wako, rehma kwa viumbe vyote, Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu, na kwa wale masahaba wanamume kwa wanawake, wazee kwa vijana, matajiri kwa maskini, waliouchukua ujumbe wako kwa nyoyo zao, kwa nguvu zao zote, wakaufahamu, wakautia katika matendo yao, kisha wakaupeleka kwingine katika kuusomesha na kuueneza ulimwenguni. Hao ya Rabbi, kwa ajili yetu sisi wamefika kila kona ya ulimwengu, wapelekee, wamiminie huko waliko katika rehema zako, katika akhira yako, wape amani na utulivu na pepo yako. Nasi vile vile ya Rabbi utukutanisha nao katika muda wa karibu au ule ambao utakaoteua mwenyewe. Allahumma amin. Waheshimiwa wapendwa, leo tuna mlango wa, tunaendelea ule ule, naam, babu alwarai wa tarki shubuhati, mlango wa 68. Huko nyuma tulizungumza kwa uchache hadithi nzito nzito. Uzito wake ni kuwa ni maneno mepesi kuyasikia na kuyatamka na kuyasikiliza, maneno mepesi kabisa. Lakini hizi hadithi hasa hasa hii ya 588 ni msingi mkubwa kabisa, ni kaida kubwa sana, ni kanuni kubwa sana kwa Muislamu yeyote, awe mcha Mungu asiwe mcha Mungu, awe mtaalamu asiwe mtaalamu, laini mstari mzuri wa kuepuka na dhambi, kukwepa dhambi. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa kila mara wanasema, sisi tulikuwa tukimuuliza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyo haramu, maovu yote, ili tuyaepuke, tujikinge nayo, kwa sababu kishajiepusha na kujikinga na maovu ya maneno, ya mikono na miguu, ya matendo, ya nini, ujitahidi ubaki kwenye ibada na dua kali, kumwomba Allah akupe mwisho mwema, tumaliza vizuri. Hivyo ndivyo unafaa kumaliza, kwa sababu hivyo ndio vizuri. Halafu tukaonyeshwa namna gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu mheshimiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati ule katika ardhi hii hadi siku ya Kiyama hatopatikana mtukufu wa heshima, cheo, daraja katika ardhi hii ila Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kwamba alikuwa juu na mpaka sasa yuko juu, alionyesha urahimu wake, akaonyesha ukawaida wake, yani si fahari, si wa kuvimba vimba, wa kujinadi na kujidai. Katika kuwajibu masahaba wake anawaambia, wema wako utaujulia katika moyo wako. Albir, wema.
Utaujulia katika mwili wako. Maanake ukiwa wewe unapenda ufanyiwe wema, basi utawafanyia wengine wema. Hadithi ya kufuata, Mtume sala sallama alimwambia sahaba wake 591 Wabisa. Wabisa anakuja kuuliza radhiallahu anhu, lakini ule umahiri, utaalamu wa kugundua hisia fulani fulani za watu, jambo zuri sana kwa walimu wa dini, suna nzuri, suna kubwa sana. Mtume saa salama akamuwahi, unakuja kuniuliza kuhusu albir, wema? Naam. Ile inashtua, ile hali inashtua. Kajuaje kwamba mimi nakuja kutafuta wema, nakuja kuuliza? Lakini vile vile mwalimu yetu asidai kwamba yeye anamsoma mtu katika mawazo yake, la. Haya yanatokana na utaalamu wa mwalimu kwa wanafunzi wake, anaishi nao kutwa kucha mpaka miezi na miaka. Tunasogea kwenye 593 na 92. Sirwaata Uqbata bni al-Harithi radiyallahu anhu annahu tazawwaja ibnatan li Abi Ihab ibn Aziz فأتته امرأة فقالت إني قد أرضعت عقبة والتي قد تزوج بها، فقال لها عقبة: ما أعلم أنك أرضعتني ولا أخبرتني. فركب hapa ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bilmadinati fasalahu faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kaifa waqad qil fafaraqaha Uqbatu wanakahat zawjan ghayrahu. Rawahu al-Bukhari. Naam, huyu baba Sirwaa Uqba ibn al-Harith radiyallahu anhu anahadithia kwamba hakika annahu tazawaja ibnatan li Abi Ihab ibn Aziz, alioa binti wa bwana mmoja anaitwa Ihab ibn Aziz. Baada ya ndoa tu habari zikaenea mjini, zikamfikia mama mmoja ambaye aliwanyonyesha. Faatathu mraatun faqalat, mama mmoja akaja akamwambia, inni qad arda'tu Uqba, mimi nimekwisha kumnyonyesha Uqba, walati, na yule ambaye qad tazawaja biha, na yule mke wake ambaye ameolewa naye yule dada yule, wote wawili mimi nimewapa ziwa langu. Hiyo hali ni hali inatia shaka. Kwa sababu gani? Uqba anasema radhiallahu anhu, mimi sijapata habari kwamba wewe umeninyonyesha. Kwa watu wa leo wangesema, wewe mama, wewe kichaa, ondoka nenda zako, simwachi mke wangu. Na mwanamke angesema, mimi siachani na mume wangu. Lakini kwa kuwa hawa watu ni wacha Mungu, wameshasikia kwa mtume wao Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba alhalalu bayyin walharamu bayyin, halali iko wazi na haramu iko wazi. Wa bainahuma mushtabahatun, na baina ya halali na haramu kuna mambo yanatatanisha. Hili ni tatizo. Mtu akitaka kufanya jambo la halali, jambo la kheri, alipatie thawabu, awe kama hawa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bwana Uqba hakubisha, alikuwa shamwambia mama, mimi sina habari tu, sijui, hawakuniambia kama wewe uliwahi kuninyonyesha mimi na yeye. Okay. Farakiba, hapa ndipo tunasema angelikaa nyumbani kwake akabaki tu anazungusha akili, asingepata jibu. Lakini alipanda kipando chake akaenda hadi Madina. Ina maana walikuwa pembeni ya mji. Akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamweleza habari hiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, sanifanyeje? Fasalahu, kitendawili hiki hatari. Ar-Rasul sasa akamwambia, kaifa, umeshaambiwa na yule aliyekunyonyesheni, vipi utakuwa na shaka? Vipi utaendelea kuuliza uliza? Unataka nini bwana Uqba? Waqad qila, na habari hiyo imekwisha semekana. Yani hapa katika falsafa ya Mtume sallam anamweleza yule Uqba na masahaba wote na sote tulio mgongoni tunafata nyayo za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba tukiambiwa jambo lolote, habari yote ya kutatanisha, tutafute habari, tuondoe shaka, hakika ya habari. Fafarakaha, basi pale pale Uqba akamwacha, yani akamtaliki yule dada, na yule dada wanakahat zawjan ghairahu, akakubali kuolewa na bwana mwingine. Mambo mazito, lakini amri haipingiki hiyo. Kwa maana hiyo tunatanguliza nini mbele ya Allah tabaraka wa taala na mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sio mapenzi, sio matakwa ya nafsi zetu. Tunalazimika kutanguliza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na amri ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na haki, bila kinyongo, bila ubishi. Huu ndio Uislamu, tabia za Waislamu wema. Na hadithi hii sahihi imesahihishwa na Imamu al-Bukhari, Allah amrehemu. Hadithi ya 593.
Wa an al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma qala hafidhtu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih wa ma'nahu utruk ma tashukku fihi wa khudh ma la tashukku fihi. Mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa binti yake Fatima Zahra na mme wake binamu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib, wote hawa watatu Allah waridhie. Na huyu Hasan hakuwa mtu wa kupenda vyeo, alikuwa mtu rahimu, mpenda amani, hadi akatabiriwa na babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibni hadha, ibni mwanangu huyu, manake mtoto na baba yake na mjukuu wake wote kwako wewe babu ni watoto zako. Sawa? Hakusema hafidi hadha, mjukuu wangu huyu, alisema ibni hadha, mwanangu huyu. Atasuluhisha baina ya makundi mawili makubwa ya Waislamu. Baada ya baba yake Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu kuuawa, mdogo wake Al-Husaini akaambiwa, bana, njoo sasa huku Iraki tukupatie bai'a, wewe ndio uwe khalifa baada ya baba yako. Radhiallahu anhu akatamani kwenda kule ila pate huo, na akachukua watu katika msafara wake, yeye na dadake Zainabu wakaenda huko, lakini njiani wakakutana na wale wale mahaini waliowaomba waende, kumbe wamemtaka atoke tu Madina wampatie nafasi ya kumuua. Vita vikaendelea baina ya kundi la baba yake Ali ibn Abi Talib na upande wa Muawiya bin Abi Sufyani. Watu walikufa sana. Basi huyu Al-Hasan hakupenda matukufu, hakupenda utawala. Akasema, jamani, tumkabidhi Muawiya aendelee badala ya vita. Watu wamekufa, watu wataendelea kufa. Hapo vita vikasimama kwa mapenzi yake ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu yake. Hana hadithi nyingi, lakini radhiallahu anhu alituambia kwamba nilihifadhi, alisikia kwa babu yake usia, mazungumzo kama vile watu wanazungumza katika vikao vyao. Mumu nazungumza mambo muhimu wazazi, kwa sababu watoto ni tape, wana tepu, ni kanda hizi. Hata wakishakuwa watu wakubwa wanakumbuka yale walisikia katika vikao vile, ya kheri kama vile vile ya shari. Lau angelisikia maovu angetuambia maovu, lakini alisikia mema kwa babu yake kwamba da, ewe Muislamu, acha, stop kabisa, da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Ukiwa na habari fuata ile isiyokuwa na shaka ndani yake. Na hivi hivi mnajua katika Qur'ani kule, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina, hicho ni kitabu hakina shaka ndani yake.
Tulikatazwa kuwaamini Mayahudi na Manaswara hadi tupate uhakika wa maneno yao, kwa sababu yalichafuka, yaliingiliwa ndani yake haki na batili vikachanganyika, uongo na ukweli vikachanganyika, watu waliingiza mikono wakageuza geuza. Na vile vile lau kama Qur'ani hii isingehifadhiwa na Allah tabaraka wa taala, nayo pia watu walitaka kuingiza vidole vikakataa. Kwa kuna habari za mjini, habari za kifamilia, habari zozote zile, wewe kama mu'min simama imara. Bana kuchukua wamesema basi na mimi namchukia, wamekusema hapana. Kumbe unaweza kuwa uongo ukaleta fitna bila sababu. Sisi ni umma wa hakika. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, wa fi qira'atin fatathabbatu. Enyi waumini, waumini ni hawa watu wenye akili na busara, hawakimbizi pumzi zao, hawakimbizi midomo yao na ndimi zao kusema sema hovyo. Akija mtu muovu na habari, hata kama itakuwa ni habari ya kweli, kwa kuwa anakusudia kusambua watu, amekuwa muovu. Sasa la kufanya nini? Fatabayanu, tafuteni habari ya ukweli. Huyu asichonganishi watu akagombanisha watu, itafuteni ukweli habari ile. Sasa hapa kuna shaka, wewe umesikia wasiwasi moyoni mwako. Al-Hussein anasema babu yake alimwambia, akawaambia Waislamu, da ma yaribuka, kila Muislamu achana na yale yaliyokuwa ndani yake wasiwasi, ila ma la yaribuka, na uyaendee yale yasiyokuwa na shaka ndani yake. Shaka ni maradhi ya nyoyo, shaka ni maradhi ya ndimi, shaka ni maradhi ya fikra. 594. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana li Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ghulamun yukhriju lahu al-kharaja wa kana Abu Bakr radiyallahu anhu ya'kulu min kharajihi fajaa yawman bishai فأكل منه أبو بكر رضي الله عنه، فقال له الغلام: تدري ما هذا؟ فقال أبو بكر: وما هو؟ قال: كنت تكهنت لإنسان في الجاهلية وما أحسن الكهانة إلا أني خدعته فلقيني فأعطاني بذلك هذا الذي أكلت منه. فأدخل أبو بكر رضي الله عنه يده فقاء كل شيء في بطنه. رواه البخاري. الخراج شيء يجعله السيد على عبده يؤديه إلى السيد كل يوم، وباقي كسبه يكون للعبد. Hii hadithi inatupatia ilmu ya zamani kabla watu hawajawa huru wengine. Aisha radhiallahu anha anahadithia kisa cha baba yake, Allah mwiradhi, yeye na baba yake Abu Bakar Siddiq. Qalat, alisema Kana li Abi Bakr Siddiqi, alikuwa baba yangu Abu Bakr Siddiqi. Kana li Abi Bakr Siddiqi radhiyallahu anhu ghulamun, kijana anamtumikia. Asili ya ghulamu ni vijana wanakuwa wanatumikia mabosi wao. Yukhriju lahu alkharaj, yani huyu kijana akienda kupiga piga huku tiktak nini zake na nini, anapata chakula au pesa au chochote. Akirudi nyumbani alikuwa analazimika kumpa bwana wake. Yani hapa bwana wake nani? Saidi wake ni Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu hakuwa na shaka na kijana wake, kwa sababu wote Waislamu. Anapewa na anakula katika kile huyu kijana akamletea. Siku moja kijana akaja, fajaa yawman bishay, akaja na chakula chochote kaemea, akampa bosi wake Abu Bakr Siddiq, faakala minhu Abu Bakr. Mfano amekwenda huko amepiga piga, kama ameleta pizza kaikata vipande, bosi haya haki yako hiyo. Bosi akala pizza. Basi alipokula kisha meza, yule kijana akamwambia, faqala lahu alghulam, kijana akamwambia Abubakar, bosi, tadri ma hadha, unajua hiki chakula umekula kinatoka wapi? Abubakar radhiallahu anhu akashtuka. Faqala Abubakar, wama huwa, chakula gani kimenipa sasa? Akampa kisa. Ndio yale tunazungumza kila mara, wale wapiga mafeliki wale utapeli. La, ni hatari sana. Kijana huyu akaambia, kuntu takahantu li insanin fil jahiliya, niliwahi kumfanyia mazingaombwe jamaa mmoja kabla hatujasilimu katika jahilia, wakati wa ujinga. Kahana, eh? Ile hadithi tulisema siku ile, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema man ata kahinan au arrafan fasalahu fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayemfuata mtu wa kuandika andika kombe na irizi, wengine wanapigiwa ramli, anaambiwa habari za uongo, kisha akaamini. Akishaamini naye ndo amemfuata yule mpiga vipande yule, basi amekwisha kufuru Uislamu yote aliyokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia sasa, kabla ya kusilimu ya Abubakar nilikuwa mpiga debe, yani mpiga uongo, mwandika hirizi, yani naambia ukivaa hivi wewe utapona, utakingwa, utakuwa hivi. Lakini ilikuwa ni kabla ya Uislamu, fil jahiliya. Sawa, jamaa mmoja huyo nilimfanyia hivyo, na nilimfanyia wama uhsinu lkahanata, na sikuwa najua kabisa, yani nilibabaisha tu, illa anni khada'tuhu, nilimdanganya. Sasa katika kutembea mimi hapa mitaani, falaqi, yani tumekutana naye yule jamaa toka huko jahilia, alikuwa hajanilipa kuniona tu, faatani bidhalika hadha alladhi akalta minhu, akanipa zawadi ya chakula kwa ile kazi anadai kwamba alimfanyia. Sasa ndio nimeleta hapa na wewe ndio umekula kwa hiyo chakula, kwa hicho chakula. Allahu akbar. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu akashtuka, sijui alisema nini, lakini ni lazima atakuwa ameona huyu kijana akanifanyia kosa kubwa sana.
Basi faadkhala Abu Bakar Siddiq yadahu, Abu Bakar akaingiza mkono wake wote huku tumboni mwake ili atapike. Sikilizeni hawa watu wacha Mungu bana, hawakubali hata ikiwa na njaa kula chakula cha haramu na kitembee mwilini mwake, damu yake itakuwa haramu, mifupa yake haramu, nyama zake haramu, ngozi zake haramu, nywele zake haramu, kwa sababu kila atakayekunywa kula haramu, vyote vinachafua. Haramu inachafua mwili, hata akili yake inawaza vibaya vibaya tu. Angalia ni Ulaya jinsi watu tunachokeshwa, tunachoka kwa sababu haramu ni nyingi katika vyakula vinavyouzwa katika masupermarket, mpaka hata katika ile nini wanaita dawa ya mswaki ile, wanajaza nguruwe mle, nguruwe wameiyayusha, inakaangia vitu vingi, pombe, wenye kupenda kwenda kula katika hoteli zile 5 stars zile wao sijui wanaletewa vitu harufu nzuri na nini, kumbe pombe ndio imekaangisha. Sasa ni mengi sana ya haramu, nyamafu na nini, watu huku hawachinji, hawana dini. Sasa watu wanapakiziwa tu minyama katika boksi na nini, watu wanateremsha, dua haziendi, tunalalamika. Sasa mbona naomba dua ya shekhe? Sasa mimi nifanyeje? Hebu chunguza katika chakula chako, katika nguo zako, katika mambo yako unayofanya, hamna haramu hata kidogo inayokuziwilia wewe dua yako isiende kwa Rabbul Alamina. Ukikuta kuna haramu japo kidogo, basi epuka hiyo haramu, la sivyo miaka yako yote, umri wako wote utaomba dua na zisifiki, alafu utalaumu, oh, nimeomba Allah hanipi mimi, sijui nilifanya nini. Kumbe ndio hivyo. Abubakar Siddiq akatapika kabisa, faqaa kulla shay'in fi batnihi, akatapika yote, yani kile chakula chote alikuwa ameshameza. Rawahu al-Bukhari, Imamu al-Bukhari ndiye ambaye alitusahihishia hadithi safi kama hii. Tumsalie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Masahaba walimuuliza, ya Rasulullah, kukusalimia tunajua, assalamu alayka ya Rasulullah ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini Allah anatuambia tukuswalie. Tukuswalie vipi? Tutafanyaje? Tutarukuu mbele yako kama vile watu wanarukuu na kusujudu mbele ya mifalme yao ile, wale wafalme wale wa mafirauni wao wale wa maliki na ha? Kaambia la, semeni tu kwa kauli, semeni tu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Semeni tu hivyo. Ewe Mwenyezi Mungu, ya Allah, peleka rehma na amani kwa mpenzi wako, nabii wako, rasuli wako, Mtume Muhammad. Sisi hatusemi tarehe 12 mwezi huu wa Rabiul Awwal, tunasema mwaka mzima. Ndivyo tulivyosomeshwa, ndivyo tunajitahidi kufanya kila saa, kila siku hadi kiyama. Lakini kuna watu wameshafanya ni business sasa. Jamaa mmoja hapa katika mitandao, kijana wa Tanzania akamwambia maulidi ni pilau bwana, maanake hukuweka pilau bwana hawaji. Wao na wale mabosi wao wanaweka tu siku maalum za kuwapa watu pilau bila kudai kwamba ni sikukuu nini kuzaliwa kwa Mtume. Haya mambo jamani, hayamo, na atakayefanya kwa radhi zake kazi yake muhimu. Lazima watu Wakisikia jambo linatatanisha lenye utata kama hili, Waislamu wengi wanatoa aya na hadithi kwamba hayaswihi, waliokuwa wakiyafanya kama sisi. Mimi nilishia kabisa mlango wangu wa mwisho nimesoma ni mlango wa lamma kamla lahu, wanavyosema katika Barzanji kule, 40 sana, miaka 40 ilivyotimia sakapewa ufalme nini utume. Hapo ndipo nilishia 73, sikurudi tena mimi kushiriki hayo mambo. Tunamwomba Allah jalla jalalu sote atunusuru na hayo yatakayowafukuza watu upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watafukuzwa na malaika. Sasa kwa nini watu washikilie na huku wanafanya ibada zingine, wanadai kwamba wanampenda Mtume? Mpende Mtume anavyotaka, alivyofundisha sallallahu alaihi wasallam. Ukimpenda isivyo hakubali. Ni kama mtu anampenda mwanamume au mwanamume anampenda mwanamke au mwanadamu anapenda nyumba yake, gari, sijui nini, mbwa yake. Wewe tunavyoona wazungu, anapenda kitu au anampenda mtu mpaka yule mtu akimwamrisha haramu anafanya, akimkataza halali anaacha. Hatari, sio mapenzi hiyo, ni inaitwa shirki. Sasa anayeamrisha tukafanya ni Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anayekataza na tunaacha ni Allah jalla jalalu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wenye waliokuwa na watu huko East Africa hapo pamechemka chemka, na wapi Warabuni, India, Pakistani, ya ulimwengu mzima, subhanallah, tena ni wengi. Unaona, ina maana watu wataingia peponi wachache sana. Kuacha hobi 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 chafu chafu tu hazina dalili. Uislamu wetu ni dalili bana, hauna dalili sahihi, achana nayo, la sivyo tutakuwa kama Mayahudi na Manaswara. Allah tunusuru. Naam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Hadithi tumefahamu hadi hapa, wapendwa wasikilizaji, wasomaji, tunaendelea vizuri. Haya, shukran. 596 95. Naam, 95. Wa an Nafi'in anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kana farada lilmuhajirina al-awwalina 4000 وفرض لابنه 3500، فقيل له هو من المهاجرين فلما نقصته؟ فقال إنما هاجر به أبواه. الله أكبر. فيقول ليس هو كمن هاجر بنفسه. رواه البخاري. Jamani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alijaliwa akapewa makhalifa wanamume washoka kabisa, wanamume wa ajabu kabisa. Hasa Umar radhiallahu anhu alikuwa ni mwadilifu hata dhidi ya nafsi yake na familia yake. Allahu akbar. Huyu Nafi' ni mwanafunzi rahimahullahu ta'ala wa Abdullah ibn Umar ambaye ni kijana mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhuma wote, Allah waridhia. Anasimulia akisema, kana farada lilmuhajirina alawalina 4000. Huyu Umar radhiallahu anhu alipopata ukhalifa baada ya Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu, akawa amiri almu'minina. Kwa daraja nyingine ni khalifa, na daraja ya pili ni amir, mshika fimbo. Fimbo Alikuwa na fimbo kali anachungisha Waislamu, umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fimbo ya ulimi wake na fimbo ya mkono wake. Hebu tumsikie alivyokuwa mwadilifu wa zaidi. Yani alikuwa akipata mali nyingi kutoka katika zaka. Watu wa zaka walikuwa wanatoa sana, watu wa sadaka, na vita wakati wake mashallah vilikuwa vimepanuka kutoka bara lile la Arabuni mpaka upande ule wa Warumi na upande ule wa Wafursi. Vijana wake walikuwa wakali kina Abu Ubaida ibn Amir ibn al-Jarrah radhiallahu anhu, alikuwa wanafungua huku na kule, kina Khalid ibn Walid na hivyo basi mali zikawa zinakuja kwa wingi, nyumba, wizara ya pesa, wizara ya utajiri wa Uislamu, utajiri ukamwagika kwa mwingi. Akaona aanze sasa kuwagawia Waislamu wa Madina kama vile zawadi. Akapanga mfano leo euro au dola 40,000, kila mtu anakwenda anakabidhiwa mzigo wake, amana yake. Ilipofikia mwanaye Abdallah hakumpa 40,000 kamili, akazimega, akampa 3,500, 3,500 kama ni dolari au dirhamu au dinari utakavyotaka tu. Faqila lahu, watu wakamwendea, sasa bwana we vipi mzee, vipi Amir al-Mu'minin, watu wote unawapa nini 40,000, mwanao Umar Abdallah unampa unamegua 500 nzima bwana, unampa 3,500 tu. Kwani yeye si alikuwa katika muhajirina? Huwa min almuhajirina falima naqastahu, na yeye alikuwa katika waliohama kutoka
Sheikh Salim, 4,000 sio 40,000, 4,000. Barakallahu fik. 4,000, arba.
4,000. Allahu akbar, shukran, barakallahu fika. 4,000. Mimi nasema 40,000. Allahu akbar, mimi napenda sana 40, 40, 40 na siri nyingi. Kwa hiyo 500 hizi 500 zikaondolewa. Akaulizwa tu kwa kikawaida, watu wanaona wamepata 4,000, mwanae anampa 3,500. Akaambia Amir al-Mu'minin, vipi? Akaambia huyu inama faqala inama hajara bihi abawahu, katika kitabu changu ni abawahu, alaiki kitabu chenu hicho ni abuhu. Sasa tuchukue abuhu au abawahu. Naam, hivyo baba yake na mamake wamehama naye, huyu hakujihamisha mwenyewe kama mtu aliyekimbia, kacha nyumba yake, kacha familia yake, kanyang'anywa kila kitu na hadhi yake. Hilo tu yale limempunguzia la hawla wala quwwata illa billah, limempunguzia 500, yani 500 kamili, nyingi sana. Lakini angalieni adabu za watoto wale waliolelewa chini ya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baba zao. Hakuguna wala taqul lahuma uffin. Hatujaona hadithi inaonyesha kwamba Abdallah alimwambia babake, ah, baba unanionea. Hakulaumu, hakuguna. Lakini kithubutu leo utachukiana na mwanao hadi kiyama. Hatari sana. Allahumma tutengenezee watoto zetu na wajukuu wa watoto wema. Unaona huyu anafanana Abdallah, anafanana na Ismail ibn Ibrahim alayhi salatu wasalam, alayhi salatu wasalam. Baba amepotea miaka, anarudi kijana shaoa, alafu anamwambia mwache huyu mwanamke, hiki kizingiti kibadilishe, na akakibadili bila kuleta ubishi. Kwa sababu walikuwa hawapendi kidunia, wanapenda ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki akhira. Tunaomba Allah tujalie watoto na wajukuu kama hawa ya Rabbul Alamin. Bas Umar radhiallahu anhu akasema, laisa huwa kaman hajara binafsihi, huyu Abdallah mwanangu sio kama yule aliyehama mwenyewe. Ilikuwa ni misukosuko, kunyang'anywa kila kitu. Rawahu al-Bukhari rahimahullahu tabaraka wa taala. Naam, hadithi ya mwisho katika mlango huu 596. Wa an Atiyata bni Urwata as-Saadi as-Sahabi radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yablughu al-abdu an yakuna min al-muttaqina hatta yad'a ma la ba'sa bihi hadharan lima bihi ba'sun. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Atiya, Allah muiradhi, Atiya kutoka kwa Atiya bin Urwa, mwana wa Urwa, katika familia ya kabila Saadia, sahaba huyo Allah mwiradhi, alisema kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema, la yablughu al-abdu an yakuna min almuttaqina, mwanadamu atajitahidi kuwa katika wacha Mungu, atakapojitahidi kuelekea katika tabia za wacha Mungu hatofikia kwenye hiyo daraja ya ucha Mungu, hata yadaa, hadi aache, ajitenge mbali na nini, ma la ba'sa bihi hadharan, kwa yale ambayo wakati mwingine hayana hata matatizo, lakini amepata shaka tu na moyoni mwake, hii ni halali haramu, kusema hivi ni vizuri ni vibaya, kwenda ni vizuri ni vibaya, kuingia pale ni sawa si sawa, hata kama hakuna kosa, lakini ukishakuwa na shaka wewe ndani ya moyo wako tu, basi acha hadharan, kwa tahadhari, lima bihi bas, kutokana na yale ambayo yanayosababisha madhambi. Ndio maana ya bas, tatizo lenye kuwa ndani yake madhambi, au kitendo au kauli iliyokuwa ndani yake madhambi. Lakini hii ni hadithi inapendekeza ili kufikia ule ucha Mungu, sio kila utakapokuwa wewe unataka unaacha acha tu. Wakati mwingine hiyo ni imani ya hali ya juu bana. Muislamu wa kawaida kama sisi asidaidai kwamba ataachia achia tu, ni matatizo. Ila tukitaka kufikia ucha Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupatia njia hapa. Minal muttaqina, katika kitabu anasema almausufina bikamali taqwa, Yani ukamilifu wa ucha Mungu humfanya mtu kuogopa hata yale ambayo si haramu, akayahisi kwamba akiyazoea yatamharibu tabia, yatamharibia uchamungu wake. Sifa hiyo Kwa hiyo unaona ni kazi ya kila siku kila siku, ukitaka kufika kwa Allah tabaraka wa taala ni jihadi ya nafsi. Hivyo hivyo ndivyo tunakuta katika mlango huu wa tahadhari unatuomba mafundisho mepesi kabisa, tuache yote tulio na shaka nayo, tutende yale, tuseme yale tusiokuwa na shaka nayo. Mafundisho mazuri sana. Naamini hautoweza kupigiwa kelele, kukashifiwa kwamba wewe bana unazuazua uongo au unaeneza uongo au wewe mtu mbaya hivi. Yaani utakuwa umejitahidi kuwa mtu mzuri kabisa, hata wanadamu wengine pembeni yako wakiwa ni watu wema, eh? Sasa kuna wengine utadhani ni ndugu yako au rafiki zako wema, kumbe wao ndio wanakuletea uchochezi wewe utoke katika njia nzuri. Lazima kuwa makini. Hizi zote ni njia za kuingia peponi katika radhi za Allah tabaraka wa taala. Tukiwa tumeridhiwa na Allah hapa ulimwenguni, basi mbele ya Allah vile vile tutaridhiwa. Mlango wa 69, babu istihbabi aluzlati inda fasadi nnasi wazamani au alkhawfi min fitnati fi ddini au wuqu'i fi haramin wa shibhiha wa nahwiha. Anwani ndefu lakini nzuri, inakuja kusaidia baadhi ya maswali mengi watu wanauliza, nifanyeje bana, ulimwengu umekuwa mchafu, madhambi yamekuwa mengi, tufanyeje, twende wapi? Majibu ndio haya. Mlango unaompatia mtu ruhusa, istihbab, ni jambo la kwamba linapendeza au ni lizuri, sio wajibu. Al-uzla katika lugha nzuri hapa ni kujitenga, yani unakaa nyumbani kwako, kwa sababu kila ukienda kwa watu unazoana na uongo huko, unazoana usutwa, umbea wanaposema East Africa kule sijui wapi, yani unazoana na habari nyingi sana. Wewe umekwenda moyo wako safi, unarudi na moyo umejaa ghadhabu kisirani, umejaa chuki. Kwa hiyo uzla, Waswahili kwamba heri nusu shari kuliko shari kamili. Unakaa nyumbani kwako, chungana na familia yako. Ni wakati gani unaweza ukafanya hivyo? Lakini mimi hapa wale ambao wamesoma aya na hadithi hawa, wao kazi yao ni kupambana na ubaya, sio na wao pia wakimbie. Itakuwaje sawa kama wagonjwa watakuwa ndio hivyo wakakosa matabibu, watu wa duati ndio matabibu wa wagonjwa wa tabia hizo. Wengine kazi yao tu ni kupigana chenga, lakini hapa hakuna chenga hapa, sisi tunapambana na ule ubaya, si ndio? Tutaamrishana mema au tutakataza mabaya, au kama tukufanya hivyo basi Allah atatusaliti, atatuletea matatizo mengi. Kila mara nakumbusha hili, hii ndio asili ya Uislamu, ni kuamrisha mema tu na kukataza mabaya. Mitume wote wamekuja kusema, enyi watu acheni kuabudu masanamu, mizuka, sijui makaburi, yani shirki, acheni, acheni, yani mpaka wanauawa wengine, wanapigwa wengine, wanakimbizwa nchi zao, mitume hao na manabii. Sasa unadhani kama ingelikuwa si lazima Allah asingeliwaacha tu wale waendelee wapotee? Lakini kwa nini awatumie mitume na vitabu? Kwa kuwa wana haja ya kuongoka na kuongozwa na wale walioongoka. Na tunataraji insha Allah kama watoa dawa wenye kufundisha watakuwa ni watu wema, wanatia nia katika vifua vyao vya kufundisha watu kwa ajili ya kuongoka. Hadhihi sabili adu ila Allah, hii ndio njia mimi nalingania kwa Allah, hapana kwa nafsi yangu, hapana kwa nafsi yako, hapana kwa nafsi yake, hapana kwa matukufu yake, hapana kwa mashuhuri wake, hapana. Hiyo ni maradhi yatasababisha umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiendelee. Kwa hiyo Watu watakapoharibika, angalia kuharibika kwa watu, usitafuti zama. Zama zote zina uharibifu, zama zote zina uharibifu, tangia Nuhu alayhi salatu wasalam hadi siku ya Kiyama. Kwa hiyo inategemea jamii imeharibika kiwango gani. Mpaka hapa dakika moja, tunaomba mwenye kuwa na swali karibu, ili tuweze kupeana nafasi nzuri kama hiyo. Naam, naona tumefahamu mashallah sote. Allahumma barik, elimu iwe imebaki vifuani na twende tuisambaze kwa wale wengine ambao wana haja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma a'izz al-islam bina wal muslimin. Ya Rabbi, utukuze Uislamu kutokana na sisi juhudi zetu, utujalie juhudi za kuutukuza Uislamu. Allahumma alif bina al-umma ya arhamar rahimin. Tujalie sisi tuwe ni sababu ya kukusanya nyoyo za umma na viwiliwili vya Waislamu wapendane kwa ajili yako. Allahumma barik fi hayatina albaqiya. Ya Rabbi, tujalie baraka katika uhai wetu, siku zetu, mida yetu iliyobakia. Allahumma barik fi dhurriyatina, bariki ewe Mola wetu vizazi vyetu na vyao vifuate nyayo zetu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho insha Allah taala.